Msosi mzuri sana. Siku hizi nimekuwa mpishi mzuri. Sasa leo nataka nikufundishe kitu. Nataka tukubaliane mimi na wewe kwamba siku hizi kuanzisha biashara huhitaji capital. Nataka TUBISHANE. Mimi na wewe TUBISHANE. Sasa tumefundishwa vizuri tu kwamba ili uwe entrepreneur lazima uwe na capital, sijui nini. Lakini entrepreneur kazi yake ni kukusanya, kuangalia resources alizonazo, akatumia hizo resources alizonazo, akatatua tatizo la watu wengine au watu wengine wakamlipa. Kwa hiyo hiyo level aliyopo bila kujali ukubwa wake, ameangalia resources alizonazo. Si hana capital? Ndio hana capital, ametumia resources alizonazo. Kwa hiyo sasa, kabla huyu samaki hajaiva, nataka niwe nimewaelezea hii concept. Okay? Mitandao imekuja ikatupa kama sio tunahitaji. Ni kama imetupa nafasi nyingine, imetupa nafasi nyingine, ni kama tumekuwa na kitu ambacho kinaweza kikatusaidia sasa sisi tukaonesha utofauti wetu kwenye jamii. Okay? Na ni vigumu sana kutengeneza brand yoyote kwenye isolation ukiwa peke yako, yani wewe huko unafanya kimya kimya, hakuna anayekujua, unatengeneza brand yako. Hakuna customer anaye come into contact na brand yako. We hapo utengenezi brand mzee. Kwa hiyo sasa wewe kazi yako inabidi iwe kuonesha wewe ni nani. Kuonesha hata wewe ukienda kufanya interview kokote huko duniani, kokote unapoenda kufanya interview, unaenda kuwaonesha wewe ni noma kiasi gani. Si ndio maana umekuja kwenye interview? Ni kama wamekuja, wewe kweli ni noma? Umesema ndio mimi ni noma. Kweli unahisi kwamba wewe nafasi hii inafaa? Ndio mimi nahisi kwamba inafaa. Tuoneshe. Wewe unakuja kuonesha kwenye interview sasa. Lakini tu anakuuliza maswali unafeli. Wanakuuliza maswali ambayo wewe kwanza unakuwa hujajipanga nayo. Kwanza hujajipanga nayo au hujui watakuuliza nini. Haujui, lakini hiyo haionyeshi kwamba wewe sio noma. Wewe labda ni mtu ambaye ni mpole, wewe ni mpole, hujui kuongea, mkimya, lakini kuna muda ukifika, kuna vitu ukifika kwenye statistics huko ukiwa umejifungia chumbani kwako, wewe ni noma. Sasa kuna kampuni huko nje inatafuta mtu wa statistics. Anaweza kuwa anawasaidia tu kwenye mafaili hapa na pale. Wewe watakujuaje kama hauko mitandaoni kuonesha kwamba wewe ni mtu wa statistics? Yaani wewe sasa kuingia mtandaoni na kufanya biashara na kuonesha wewe ni nani ni bure kabisa. Kwa maana hiyo unakuwa ushate, yani wale watu wote ambao ni potential customers wako unaokuwepo nao ambao huko mitandaoni sisi tunawaita followers. Potential customers wako wote ulionao wengi au umewakusanya kwamba ukiwaletea bidhaa at least 1% of them will buy. Sisi digital marketers ndo tunasema kwamba kila mtu anayekuja anayeleta bidhaa yake mtandaoni, 1% tu ya watu wanaomfollow au watu wanao like picha, wanaofanya nini, 1% tu ndio wananunua. Kwa hiyo ina maana hiyo 1% ni bure. Of course ukifanya kazi sasa na mtu wa kukusaidia kufanya digital marketing, unaweza ukaongeza hizo chances by 2% mpaka 3%. Na hizo ni nyingi, ni nyingi. Yaani kati ya watu 100,000 wanunue, sijui wanunue mtu 1% ni ngapi? 1% ni ngapi? Yaani kati ya watu 100 mmoja kanunua. Ina maana kati ya watu 1,000 watu 10 wamenunua. Ya, ni kweli, ni kweli. Lakini sasa wewe ukiwa na mtu wa statistics, bei zako hazipaswi kuwa bei kama za bidhaa. Wewe una madini humo ndani kichwani, una uwezo ambao ni wewe, ni uwezo wako wewe. Ndio hicho Mungu alichokupa, ndio mpaka ndio silaha ulionayo. Hiyo silaha yako huwezi kuitumia tu bure bure. Kama unamsaidia mtu mwingine kumsaidia na yeye ili maisha yake yaende sahihi, inabidi akulipe vizuri bana, umemsaidia maisha yake bana, umemsaidia. Yaani mtu alikuwa anataka huduma ya statistics, alafu umesave maisha yake, alafu anakulipa shilingi 500, wewe fara ni? Hapana, mwambie akulipe shilingi, mwambie mimi kufanyia session moja nalipa, yaani na hiyo mnaonana tu mara moja kwa wiki labda. 100,000, 150,000, 300,000. Huko yani jifanye kama wewe ni high quality. Yani hapo ndo wewe ni hapo. Hapo ukienda kufanya hiyo kazi unahakikisha kweli una deliver hiyo 300,000 yako. Yani wewe unaji overestimate ili Mungu, ili ujisukume mpaka kwenye ile point ambayo unasema, hey, nisingeweza sikujua kama nilikuwa naweza kufanya hichi kitu. Kwa hiyo ukishafanya unapata ile confidence, okay, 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 naweza kufanya. Unakuwa sasa firm sasa hapo 500,000.
Kwa hiyo sasa mimi nahisi ukishajulikana, hawa wote wasanii wote tunaowaona wote ni wafanyabiashara, wote ni wafanyabiashara. Ni kwamba wanatengeneza kitu ambacho ni bure, ni bure, ni bure, ni bure, ni bure. Baadaye wao wanaanza kuuzia kitu, au aidha wanakuuzia wewe au wewe ndio unakuwa bidhaa. Yaani kwa mfano mimi kama nikiwa ni msanii, of course mimi si ni msanii. Mimi ni msanii. Kwa hiyo of course mimi si ni msanii. Kwa hiyo kama mimi ni msanii, nyinyi customers wangu naweza nikawauza kwa mtu, nikamwambia mtu anipe bidhaa niwauzie. Yaani ina maana nyinyi naambia jamani, mimi ni ambassador sijui wa kampuni gani, kampuni gani. Ina maana nyinyi ndio bidhaa. Yaani yeye anakuwa transaction inakuwa hivi. Kwa sababu kama hamwezi mkamlipa yeye, basi anaweza akapartner na mtu mwingine mkanunua bidhaa za huyo mtu mwingine. Sijui unajua, unaelewa anachokisema? Yeah. Kwa hiyo sasa mwanangu, nunua simu nzuri yani, nunua simu nzuri, ingia Twitter, onesha, kuwa professional, onesha, yani assume uko ofisini. Assume uko ofisini. Tengeneza marketing material. Tengeneza marketing material za hicho kitu chako. Ukipata kazi moja, onesha jinsi ulivyokuwa unafanya kazi, watangazie wateja wako kwamba unafanya hiyo kazi. Hey, unapata wateja mwanangu. Yaani usihangaike kwenye kazi ambayo haikusaidii. Kama kuna kitu unakuta wewe unafanya kazi kwenye topic moja tu. Yaani unakuta kazi yako tu, yaani wewe unafanyaga tu topic moja ndio ulikuwa unaipenda sana. Unaweza hey, nakwambia hivyo. Kwa hiyo kwa mfano, okay, kwa mfano mimi ni kwa mfano mimi kwa mfano nilikuwa nawaza nikasema hivi, wale watu ambao wamesoma sijui mambo ya bio sijui kitu gani, wanajua kuna vitu gani ambavyo watu wanafaa wawe navyo kwenye biashara zao, zile certificate, yani labda certificate ambayo magonjwa siku vipimo vya magonjwa kila, yani kwamba wahakikishe kwamba kwenye statistics zenu huko za kusoma umesoma kwamba labda kila maeneo ya biashara yalibidi yawe yanafanyiwa labda usafi wa point fulani, mambo ya bakteria, si unajua wewe mambo ya bakteria. Kwa hiyo unatengeneza kicertificate chako pale, unatengeneza biashara yako ambayo unawatrain hao wafanya biashara, unawapa tu huduma za bure, kuwa train, kuwafanya nini na sasa unaweka ile certificate. Ile certificate inaweza ikawapa wale credibility kuonesha kwamba tuna certificate hii kwa wateja wao. Wateja wao, yani ile certificate kwake inakuwa inamuonyesha kwamba ile biashara yake labda it's a clean place, it's something. Kwa hiyo unaweza uka invent product kama hivyo. Yaani ukiwa kama hata kama umesoma, nakwambia umesoma, hata kama umesoma medicine, unaweza uka invent product yoyote sasa hivi kwenye jamii. Unaweza. Unaweza, yani ni kama tumezoea kwamba unazaliwa vitu, unaenda dukani vitu vinanunuliwa. Yaani umezoea vitu vinatolewa dukani. Hapana, wewe mwenyewe unaweza uka invent bidhaa yako sasa hivi ukaiuza kabisa. Unaweza ukaiuza. Ya, kwa mfano mimi ni brand strategist. Kesho na kesho kutwa nitaanza kuwauzia kozi, sijui nitaanza kuwauzia sijui madarasa yangu, watu watakao kuja kwenye madarasa yangu na wengine nitakuwa mimi ndo brand strategist wa biashara zao, wanakuwa wananilipa mimi kila mwezi kuwemo kwenye biashara zao kama mwalimu mkuu msaidizi. Nakuwa naangalia tu mle biashara zako kama zinaenda vizuri basi na kusaidia wewe kufanya digital marketing, basi ndo kazi yangu tu sasa, ndo kazi, ndo kitu nilichoamua. Kwa hiyo nimefanya ujasiriamali wangu. Kwa hiyo na wewe fanya wa kwako. Alafu wewe ukinihitaji, mimi nitakuwa na mteja. Mimi si nitakuwa na mteja. Au hutaki kuwa mteja wangu? Unaweza kuwa mteja kama una idea yoyote, nitafute, naweza nikakuelezea namna ambayo unaweza ukaileta mtandaoni. Ya, nitafute. Nitafute tuzungumze kiongozi. Nitafute tuzungumze. Yeah. How's it going?